Watu wote ambao ni wachapakazi, madiwani wetu wachapakazi, wabunge wetu wachapakazi, wote wamefurahishwa na mabadiliko hayo kwa sababu hayatatoa nafasi ya watu wanaohesabu watu na kugawa fedha kuchaguliwa. Lakini pamoja na watu walioko madarakani, tumekuwa na watu wengine ambao hawana nafasi yoyote katika uongozi, lakini ambao wao wanataka kuingia kwenye madaraka, nao wamekuwa wakihesabu idadi ya wajumbe na kusema safari hii mtake msitake nitakuwa mbunge kwa sababu fedha ninayo. Tunataka kujenga chama ambacho viongozi bora bila kujali uwezo wao wa kifedha watapata nafasi ya kuchaguliwa na kupewa nafasi ya kuongoza katika chama chetu. Lakini pia katika mabadiliko makubwa ambayo chama chetu kimefanya, kwa mara ya kwanza tumeanza utaratibu wa kwamba hutakwenda kupigiwa kura kabla ya kupimwa tabia na mienendo yako. Kwa sasa tumefanya maamuzi kwenye mkutano mkuu, tutachuja kwanza majina na baada ya kumaliza uchujaji ndio watu watakwenda kupigiwa kura. Na ndio maana kupitia mkutano huu napenda kuzungumza na makatibu wa matawi. Kupitia mkutano huu napenda kuzungumza na makatibu kata. Kupitia mkutano huu napenda kuzungumza na makatibu wa CCM wa wilaya. Kupitia mkutano huu napenda kuzungumza na makatibu wa CCM wa mikoa, kuwakumbusha kwamba wao ni wakurugenzi wa uchaguzi katika maeneo yao. Sifa kuu ya mkurugenzi ni kutokuwa na upande. Sifa kuu ya mkurugenzi wa uchaguzi ni kutopendelea. Sifa kuu ya mkurugenzi wa uchaguzi ni kusimamia katiba na kanuni. Kwa katibu wa ngazi yoyote toka tawi, kata, wilaya, mkoa, tunapoelekea kwenye uchaguzi, kupuuza katiba na kanuni ni kosa kubwa la kimaadili ndani ya chama chetu. Yako matukio ambayo yanaondoka katika dhamira nzuri ya mkutano mkuu wa CCM, yanaondoa dhamira nzuri ya vikao vya chama chetu ambavyo vimefanya mabadiliko makubwa. Nadhani kupitia baadhi ya vyombo vya habari mmeanza kuona baadhi ya wabunge wanapitisha fomu ati za wanachama kujiorodhesha kutaka apitishwe kuwa mgombea pekee. Hiyo kitu haipo. Hiyo kitu natuma salamu kwa wanaofanya hivyo kwamba wanapoteza muda wao bure. Wanachofanya ni kulazimisha tu tufikirie kuengua majina yao. Wanasema watu wote ambao wameanza mchezo wa kupitisha fomu kwa wanachama na viongozi kutaka wapitishwe kama wagombea pekee waache mara moja mchezo huo.